Tuko kwenye wiki ya maadhimisho ya siku ya mtoto Afrika, lakini kuelekea maadhimisho hayo tuna shughuli mbalimbali ambazo tumefanya zinazohusiana na ulinzi na usalama wa mtoto. Tumefanya shughuli mbalimbali kama ifuatavyo. Tumeunda madawati ya ulinzi na usalama ndani na nje ya shule kwenye shule 8 za sekondari. Baadaye tukatoa mafunzo kuhusiana na masuala ya ulinzi na usalama kabla ya shule hazijafungwa kwenye shule za msingi na sekondari zipatazo 20. Baadaye tumekuwa na zoezi la kumtoa mtoto mtaani. Tumekuwa na operation hiyo, tumeshirikiana na maafisa ustawi wa jamii, tumeshirikiana na wenzetu wa polisi dawati. Tumefanya operation ya kupita maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha. Tumefanikiwa kuwapata watoto wengi wa mtaani na tumefanya shughuli mbalimbali kulingana na jinsi ambavyo tumewakuta na uhitaji, ikiwemo masuala ya kiafya. Kwa hiyo zoezi hilo limefanyika juzi siku ya Ijumaa na Jumamosi. Na leo tena tuko hapa shule ya sekondari Arusha, inajulikana kama Arusha Seki. Tuko na mdahalo wa watoto. Mada inahusiana na mmomonyoko wa maadili. Tumewakutanisha shule takribani 5. Kuna mchanganyiko wa watoto wenye ulemavu, makundi maalumu yale, watoto wa sekondari, watoto wa msingi, watoto wa makao pia tumewajumuisha na wako hapa kwa ajili ya mdahalo kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo kuelekea hii siku ya mtoto wa Afrika pia tutahitimisha maadhimisho hayo siku ya Ijumaa tarehe 14. Tutakuwa na maadhimisho hayo yatafanyika viwanja vya Gymkhana, unajulikana kama uwanja wa Mgambo, pale karibu na AICC hospitali kwa nyuma. Kwa hiyo maadhimisho hayo yatafanyika hapo, na chukua nafasi hii kuwashirikisha wadau, watoto wote kuhakikisha kwamba wanahudhuria siku yao muhimu kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na watoto, masuala ya ulinzi na usalama na ustawi wao kwa ujumla. Mdahalo umepokelewa vizuri sana na watoto. Watoto wamejadili mambo mbalimbali, sababu mbalimbali zinazochangia mmomonyoko wa maadili katika jamii, wameweza kushirikishana na pia wamejadili nini kifanyike basi kwa habari ya kuhakikisha kwamba watoto wanarejea katika maadili ya mtoto wa Afrika au jamii za Kiafrika. Unajua tuna tamaduni zetu kama sisi wa Afrika. Kwa hiyo masuala ya utandawazi yasituathiri sana. Yasituathiri yakabadilisha yakasababisha mmomonyoko wa maadili katika jamii. Kwa hiyo watoto wameweza kushirikishana sababu mbalimbali zinazochangia mmomonyoko wa maadili na nini kifanyike. Kwa hiyo watoto wamejifunza kwa kweli, kwa sababu mmomonyoko wa maadili ndio kinachochangia hasa masuala ya ukatili na kuhatarisha usalama wao watoto, masuala ya utumiaji wa madawa ya kulevya na vitu kadha wa kadha ambavyo vinahatarisha ulinzi na usalama wa mtoto. Kwa hiyo watoto wameweza kujifunza, wamejifunza pia na masuala yanayohusu ukatili. Ukatili pia ni moja ya sababu zinazosababisha nini, zinazosababishwa na mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo watoto hawatakuwa jinsi yalivyo, wamepanua uelewa kuhusiana na masuala ya ustawi wao. Wito wangu kwa wazazi, tushirikiane katika swala zima la malezi na makuzi. Wazazi tumekuwa bize na shughuli za kiuchumi, tumesahau nafasi zetu. Tunachanganya sana wazazi kuhusiana na swala la kumhudumia mtoto na malezi. Kumhudumia ni kumpa mahitaji ya msingi, shule, chakula, mavazi, malazi, hiyo ni kuhudumia. Lakini sisi tunafikiri kwamba tukishapata pesa kwa ajili ya kulipa ada, huduma mbalimbali za mtoto, tumeshamaliza kwa habari ya malezi. No, habari ya malezi na makuzi ya watoto ni kutenga muda kukaa na watoto, kuwaonya, yani watoto wajifunze kutoka kwa mzazi. Na wajifunze sio kwa kuambiwa au kwa kufundishwa, wajifunze kwa kuona we mzazi unafanya nini. Kama mzazi unarudi usiku umelewa, mtoto atajifunza nini? Ukimwambia uache pombe ama madawa ya kulevya, hawezi kukuelewa kwa sababu anakuona wewe unatumia. Na kwa hiyo wito wangu kwa wazazi, tutenge muda wa kuhakikisha tunakaa na watoto wetu, tunawaeleza mabaya na mazuri, na wakati huo sisi tuwe mifano mizuri kwa jamii pamoja na familia, ili tuweze kuhamasisha watoto wajifunze au warithi vitu vyema kutoka kwetu. Tutakuwa na jamii salama, jamii yenye furaha na upendo pia.